Nikwambie, Mungu tunayemwabudu hatetewi na kitu chochote, anajitegemea, anajitosheleza. Usitake kitu chochote kisimame badala ya Mungu, utapigwa, mtu wa Mungu. Asubuhi ya leo yamkini una upanga umeuficha mahali, una upanga unamkata ndugu yako, ndugu yako hajui, unamkata kwa maneno, unamkata kwa majungu, unamkata, unamuonea vibaya. Lakini Bwana anasema asubuhi ya leo, rejesha upanga mahali ulipoutoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu tunayemwamini, watu wa Mungu, hahitaji umtetee kwa namna yoyote. Mungu wangu nayemwamini mimi, sihitaji mtu yoyote anisemee mahali raseketamayanda, sihitaji mtu yoyote anitamkie mema mahali. Jehova ninayemwabudu, Jehova ninayemtumaini atamtamkia mema mahali. Mungu unayemwabudu, umetoka asubuhi, umeacha kitanda, uko nyumba ya Bwana, unasikia maneno, umesikia shuhuda, unasikia kwaya. Huyo huyo Mungu uliyekuja ule mahali hapa atakutetea wakati wa shida. Watesi wakiinuka, Jehova yuko upande wako. Najua watu husema kwamba mimi bwana sina godfather, mimi sina. Hakuna mtu wa Mungu uliokoka. Mtangulize Yesu mbele, mtangulize Yesu mbele, nasema mtangulize Yesu mbele, nasema unataka kazi, mtangulize Yesu mbele. Nataka mke, mtangulize Yesu mbele. Nataka mme, mtangulize Yesu mbele. Utaoa ndoa yenye mke mzuri, yenye mme mzuri, sio kutongozeana kanisani. Aya, unaona mimi nakaa upande kama wanawake na mama wake na masanku pale, watatu wanne wa sita, yule pale naomba umuoe. Hivi wewe una akili kweli wewe? Yule binti anaimba yule watatu anaimba kwenye praise. Waga anacheza sana yule binti yule. Naomba umuoe, afu wewe unamuoa. Huna akili. Anayetaka mke, anayetaka mme, anapiga magoti aliko peke yake huko, anaambia Jehova, umri wangu umefika, nahitaji ubavu wangu, mtu wa kufanana naye, mtu atakayetunza destiny yangu, mtu atakayeniingiza mbinguni. Bwana analeta shwa. Lakini watu wa Mungu wamekuwa ni kama watu wa mataifa tu, wanafanya mipango mipango. Mtu wa Mungu usifanyiwe mipango mipango na mtu, lakini kwa sababu watu hawana maombi, watu hawataki kuomba. Jumatano, Alhamisi, Jumatano tuna ibada nzuri sana mahali hapa. Alikuwa rafiki mtu Matemba, tukafundishwa namna ya kumwabudu Mungu. Mpigie Matemba makofi mazuri kabisa.